Hagi Bonge leo kwenye dashboard leo kuna vitu fulani tutavisikia. Nimsogelea dashboard. Hagi Hagi. Tuna vibe hapa mwanangu. Unasemaje?
Shwari vipi?
Vibe la jana, tuzungumzie vibe la jana, ile vibe la jana.
Jana mimi sikuwepo.
Haukuwepo?
Eh.
Kabisa.
Eh.
Tuliona kuna watu wamekuja
Nimepata tu story lakini sikuwepo.
kabisa.
Eh.
Ila mpaka saizi unaona ke.
Eh.
Saizi unaona ke.
Anaona mambo sio mabaya.
Aggy imekuja na vitu vipya sana. Wewe unaisemaje?
Ah, sijajua kwa watumiaji ila sisi wengine.
Wewe kidogo sio.
Sisi wengine hatupo huko.
Shaji.
Eh.
Wao kwa mbali mbali. Tuambie kwa mbali mbali.
Acha basi Sambe.
Sisi tulikuwa shida la vibe hapa la Hagi, tumeliona jana limekuwa limeiti sana. Kwa nataka tuongee na Hagi kidogo hapa. Sijui atakuwa na kakazi. Kaka sawa? Sawa kaka. Level kabisa. Fresh kabisa. Sawa mzima? Level mzee, level. Bwana ngoja. Si nikae wapi? Si nikae. Safi kaka. Salama kabisa. Fresh mzee. Si mchukua upoaji kidogo hapa. Namuona bosi kidogo na nani nani. Unyama sana. Nakuona tajiri. Mzima. Naona una nani nani kidogo hapa. Eh? Dada tuongee. Kuna Fina. Fina vipi? Mzima. Waje kabisa. Ila mambo haya. Nakuona bosi kidogo nani tukupumzishe kidogo. Namalizia. Sawa, sitakusubiria leo. Tuna mambo mengi sana nje pemeda shada. Tukae hapo kidogo. Wewe hata kukaa, mimi nitasimama tu. Mimi nitasimama tu. Sio okay sana. Mimi nitasimama tu.
Dola!
Mimi nitasimama tu.
Niletee maji.
Mambo hivi.
Poa, niambie.
Mzima kabisa. Tumeona vibe la jana.
Umeliona?
Tumeona watu wamesema vibe ilikuwa ni kubwa sana.
Yaani wala tu.
Wamenichanganya huko ndani.
Pamekuchanganya?
Wamenichanganya. Unajua vitu vimekuwa tofauti.
Kwani?
Tuongelee kidogo ile vibe la jana lile. Unajua ile vibe bwana tumeliona watu wameongea akasema tumcheke Aggy atuambie siri. Kwa nini atufanyia hivi? Wadada wanakuwa ni wengi sana hapa mtaani, alafu kama unaleta kama mapinduzi fulani hivi. Mtu unaweza kutuambia kidogo?
Sio nisemeaje hii. Lakini mimi mbona hiyo ndio ni kawaida yangu.
Ni kawaida kuleta hatua kali.
Ni kawaida yangu. Yaani mimi ndio nakuwa na watoto wakali sana.
Lakini sasa unasema inakuwa kama unakuwa kama una ligi fulani, yani una compare na watu wakubwa yani. Unajua jana tumeona vibe la hapa magari yalikuwa ni mengi sana. Na sio tu gari, yani ni magari. Unajua kuna tu gari na magari. Yani unajua wanalalamika wanasema.
Mimi sikompei na watu wakubwa ila sema ninanilia. Naiga kutoka kwao, si unaelewa? Mimi mwenyewe natamani nifike mbali sana, niwe mtu mkubwa sana hivyo yani.
Na tuliona jana nani watoto fulani hivi. Wale watoto watokea wapi mama?
Watoto gani? Ah, wachumba zangu. Ah, ni wadogo zangu tu. Simuona hapo nje.
Nimeona.
Pale, yeah. Ni wadogo zangu tu. Wametokea Dar, wengi wanatokea Dar, Zanzibar.
Ni wapo kila siku au ni kwa muda?
Kila siku.
Eh?
Wanabadilika lakini ni kila siku.
Haina maana hapa ni muendele.
Wataondoka, watakuja wenzao.
Hapa ni kama season.
Kama kwetu kama season.
Sasa watu wakasemaje? Hii inakuwa kama ni michezo fulani hivi. Aggy ndio kawaida yake kuna nini kuchukua dada watu kuwaleta hapa kuwagombanisha wanaume wenyewe kwenye mahusiano yao, yani unakuwa unaletea kama mtafaruku fulani hivi kwenye mahusiano yao ambao inakuwa ndani yake.
Unajua iko vipi? Wanaume wao kama ni wanaume wao basi ni wakwao.
Wakija kwako sio kwao eti.
Hapana, bado ni wakwao. Bado ni wakwao lakini mwanaume hapa, mimi wanaume wote unaoona hapa wanakuja wanajielewa, wana akili zao timamu, sawa? Na hakuna mtu ambaye mimi naweza eti nikamforce kwamba eti toka na huyu, toke na huyu, fanya nini, siwezi. Si unaelewa?
Lakini mimi sio mimi, walisema yani Aggy ndo anafanyaga hivyo, na hata swala kuondoka nao, kama kwa mwanaume akitaka kuondoka naye yeye ndo wewe una compare bei.
Sijui si ni kweli yani unaweza kutuambia.
Hapana, sio kweli. Shida ni kwamba ni watu hawajui vipi, lakini hata ni ukikaa na mabinti zangu ukiuliza nadhani kuhusu mimi wanaweza kukuelezea vizuri. Si unaelewa? Mimi sipo hivyo na sijawahi kufanya hivyo na siwezi kufanya hivyo.
Ina maana wewe haufanyi hivyo. Lakini sasa ndo akasema hivyo, akasema oh, Aggy yeye bwana anafanyaga wanawake hivi, alafu mwisho wa siku yeye ndo anakompea bei wa bwana huyu usiende naye, huyu ende naye. Na wanaume wa yani
Hilo la kwamba huyu usiende naye kweli sometimes, sio muda wote. Kwa sababu gani?
wewe ni mkongwe yani.
Mimi hapa nimefika ni muda mrefu sawa. Kwa watu wa hapa nawajua vizuri sana. Kwa hiyo usitake eti aje hata awe ametakwa na mtu ambaye najua maybe labda anaweza kaenda kapata shida au anaweza kufanya nini, afu unataka nimruhusu mtoto kwamba aende. How comes?
Kwa hiyo unaweza kumwambia huyu hapa, huyu posho yake ni ndogo, achana naye. Huyu hapa posho yake nyingi, nenda naye.
Kwa nini posho?
Maana tumeona si watoto wadogo, ni watoto wakali, yani ni peace kweli yani hasa yani. Yani unajua machimbo mengi mimi sijawahi kuyaona, lakini chimbo hili nalionaga ni yani halijawahi kupoa yani. Ni kwa nini yani?
Hii kazi haihitaji uchawi sana, haihitaji kuroga. Si unaelewa? Hii kazi haihitaji kuroga. Haihitaji uchawi, haihitaji chochote kile, sawa? Na hii kazi inachotaka ndo hivyo unavyoviona. Warembo nini hivyo yani. Ndo kitu hii kazi ambacho inataka. Yaani hamna kitu kingine chochote kile.
Sasa hao warembo hao unafuga wenyewe au ndo nani fulani?
Kwanza inabidi nikwambie kwamba mrembo yoyote unayemuona hapa mimi kwangu ni kwamba ni piece ambayo yani ina maisha yake, yani maisha, maisha, maisha. Nikwambia maisha, sijui unanielewa. Wana hela zao. Si unaelewa? Maslahi kabisa, yani oya. Si unaelewa?
Yani ina maana sasa kwa mfano kama yani hapa kila mtu na dau lake au unakaje?
Kwa nini dau?
Yes, maana umesema ni Maslay Queen ambao ni peace kweli. Hata mimi nimeona ni peace kweli.
Ni watoto wazuri, yani watoto wazuri afu wadogo dogo.
Beach beach.
Bichi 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 sawa.
Kwa hiyo sasa labda kwa watu ambao walizungumzia kuwa kuonekana kama ni tabia yako kuleta mabinti alafu mwisho wa siku wanakuwa wanaleta mtafaruku kwenye mahusiano ya hapa na pale. Unaweza kuambia nini labda?
Mimi nachowaambia waongeze tu ujuzi.
Kwa biashara au
Wazidishie au ambao wanahisi wanaume zao wanaibiwa, waongeze tu ujuzi.
imekuwa ni kama training yani Aggy umekuja na vibe kubwa sana, ni sehemu ndogo lakini watu wanakuwa ni wengi sana. Yani ni watu wengi. Sehemu ndogo, unajua kama jana ilikuwa ni funga ni. Unajua zile lodge zile tulizozoea zile makubwa yani ma same same ya, lakini kwa jana hapa ndo palikuwa ni top top. Tuamalizie la mwisho.
Mimi sinaga shughuli ndogo. Si unaelewa? Na jana ilikuwa kama ushaona nilikuwa nimepost post sana.
Najua.
Ilikuwa ni grand opening kwamba tulikuwa tunafanya marekebisho ndio tukawa tunazindua upya, tuna renew, sawa. Kwa hiyo na mimi sinaga shughuli ndogo. Mimi kila siku kwangu Jumapili.
Umesikia mtazamaji? Rudia msema?
Mimi kwangu kila siku Jumapili sinaga shughuli ndogo. Sijawahi na sijawahi kuwa na sherehe mimi ambayo isijaze watu. Sijawahi. Yaani nina mtaji wa watu.
Mtaji wa
Ya, nina mtaji wa watu. Kwamba watu mimi washikaji wananikubali. Wanawake ni mapambo.
tuliona ile post moja ulipost majuzi ile kabla yani hujafungua, tuliona watoto walikuwa wanatikisa misambwanda pale. Yaani ile ilikuwa ni nini hasa? Ilikuwa ni lengo
Sasa ile silikupo ninanilia matangazo.
biashara matangazo.
Biashara matangazo, ikopo ni matangazo tu kwamba jamani hivi vitu vitakuwa. Na ndio maana unaona hata kukiwa kuna masherehe mengine ma PA zinapita mtaani zina watoto wazuri wanatikisa matako. Na mimi watoto wangu usimuona wazuri na mauno wanayakata kweli.
Niliona. Bwana Sambe Media kwenye dashboard tukopo hapa tunapiga piga story na Aggy Bonge. Vibe kama leo tunavyoliona na mazingira yako vizuri sana. Sisi tukukimbie maana tulikuwa tunataka tupate tu taarifa za kuhusu binti zako, maana jana tumeona tumepata comment nyingi, tumefuatilia sana kwenye page yako jana, watu wanasema bwana sisi tunakufuatilia kama season hapo, hebu endelea kutupostia. Niliona comment ile, unapenda kumwambia nini yule jamaa?
Waendelee, vitu vizuri vitakuja vizuri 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 zaidi ya hivi. Yaani vitakuja vitu vingi sana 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 sana.
La Aggy vibe. Kaka. Toka kidogo.
Bababu.
Kaka, toka kidogo.
Bababu.
Uko kwenye vibe la
Kibonge.
Aggy Bonge. Na
Tete vibe.
jana tumeona.
Uhakika. Kiliape ni sana.
Tuliona pisi zilikuwa zimejaa sana.
Pisi ni zipo za kutosha, hata nadhani ukiangalia nje hapo bado vibe ni la kutosha.
Maua. Tuendelee kuwa
Tutaendelea kuwa hapa mpaka baadaye sana.
sana.
Sana. Toto kama toto, nadhani ukiangalia nje hapo utapata majibu.
Yanavutia.
Mno.
Tutaendelea kuwa
Watoto ni wazuri, tutaendelea kuwa hapa sana tu.
au sio?
Uhakika.
Sawa baba, haya no. Tunashukuru sana. Aggie, tunashukuru sana. Niko na Fina. Fina, mambo vipi? Mzima.
Sawa.
Wapi?
Wa.
Si mnaenda. Kidogo hapa. Dada, mambo vipi? Mzima.
Poa, ui Mungu wangu.
Wa afya kabisa.
Eh?
Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa. Bwana, tuliona jana vibe la Aggy Bonge hapa. Tulizungumzia kidogo jana, palikuwa pame happen sana.
Sana.
Ya, ni kawaida.
Mambo yalikuwa ni kwa ushahidi.
Hivi sorry kidogo. Tuongee kidogo. Unajua nani, tuzungumzie swala zima la Aggy Bonge, vibe lake unalionaje?
Mambo ambayo
Vibe liko moto sana. Sana. Yaani sana na hapa bado.
Sasa kuna taarifa nasema
Chunya kama da, uogopi?
oh, sasa sikia, kuna taarifa fulani.
Sitaweza.
Sikia sasa, kuna taarifa fulani walisema kuwa nyinyi mmekuja hapa kwa sababu ya kuwachukua wa kaka za
Hasa jamani, wanaume wanaona. Sasa sisi tuje tuwachukue, tunawabeba na mbeleko. Si wanakuja wenyewe.
kweli.
Mambo ni kwa ushahidi.
Kwa hiyo sikia sasa. Kwa hiyo tutakuwa kila siku hapa au?
Yaani sisi tupo, tutakuwepo hapa leo, kesho mpaka kesho kutwa, milele we are here.
Na jana tuliona kulikuwa kuna vibe sana jana.
Sana, yani ile ilikuwa ya mtoto. Yani hapa vibe linakuja, yani hapo bado watu wakaribia jamani. Ehe.
Kwa hiyo wale wanaolalamika kusema mnachukua wanaume za watu tunawaambia
Yaani wao wanachotakiwa kujua, sisi wanaume hatuwabebi na mbeleko. Na maisha mpaka wanaona wanaume wanakuja huku kuna vitu wanakosa. Wawape. Ama nakosea. Mimi nakuchukua wewe. Si unakuja.
Hamna. Ni tamaa zangu.
Sasa kumbe.
Zinakuwa ni tamaa.
Ehe. Kama tutaomba maji ya kunywa watatunyima basi.
Mama baby.
Mimi
Eh? Njoo tuongee kidogo, njoo tuongee kidogo.
Sina nachokiongea, sina.
Tuongee kidogo.
Sina kimu ongea. Sina.
Tuongee kidogo dada.
Kimu ongea, mimi siwezi.
Dada. Mambo vipi?
Siwezi kuperform.
poa.
Mzima.
Nzima.
Tuongee kidogo kwenye Aggy Bonge hapa vibe lake.
Niambie.
Bwana, tuliona jana vibe la Aggy Bonge hapa ufunguaji wake. Sasa watu wakadisi wakasema nini, tunaona vitu vya utofauti sana Aggy ametuletea yani. Na watu wanalalamika kidogo, inaonekana kama sisi yani yeye imekuja kwa ajili ya nani, yani kuwachukulia wanaume za watu yani.
Kafungwa miguu. Hey, mimi sitaki. Kwani mtu kafungwa miguu? Ana kilemba mkononi, ana alama. Hakuna mambo sasa hivi. Hakuna wenzako jamani.
Ni wachache.
Ogopa.
Baadaye unaonekana
Labda
Kwani mnaposti wapi jamani? Mimi sielewi. Mimi sijakuta si Instagram jamani.
tuongee kidogo. Aggy ni mwanao wa muda mrefu?
Udogo wangu pambe tu.
Wa muda mrefu sana.
Alipo nilipo. Afe kuku afe bata.
Kwa hiyo hapo
Sasa unalika.
tumetoka da mpaka hapa kuja kumpa support. Hawa wanaume tunabeba nginja nginja, ngine tunabeba juu ya vishinga.
Nyie mimi naogopa wenzenu. Au nyie mnaonaje?
kwa hiyo hapo tutaendelea kuwepo sana.
Tupo mpaka asubuhi, mpaka asubuhi.
Tuna wiki nzima hapa.
Yaani hapa tupo wiki nzima.
Sasa huko mitafaruku kwa
Support Mbeya. Mbeya Chunya tuja kufika ndo tukuja kusupport hapa.
Mambo ya makongolosi haya.
Wadada yetu.
sasa
Tumepanda chimwene bule bule. Ah wewe.
si yani kweli hapa ni lazima watu wachanganyikiwe. Sasa yani
Na washachanganyikiwa tangu tumefika, tangu jana wanachanganyikiwa.
Wewe uogopi.
Akili yani wanachanganyikiwa.
Wewe uogopi. Nenda kama Suzibale, wewe uogopi.
kwa hiyo ni kawaida ili swala tu la kama likitokea kwa wanaume tu yani kwa wewe kwa mfano sasa tuongee kidogo kwenye kaombea kidogo. Wewe kwa uzuri wako huu sasa. Kwa mwanaume labda akakutaka yani unaweza kusemaje?
Unaona naonaje?
Na kuona.
Ah, unaona naonaje?
Sipigiwi na cheza, nateleza, ni muda wote mimi niko hivi. Bull bull. Mambo shagala bagala. Yaani mimi naendesha kama ninavyotaka. Ah, niendeshe mimi.
Unaitwa nani vile niliona post moja Aggy, nilikuwa nimekupost wewe, ulikuwa unacheza kama msambwendo fulani hivi, ulikuwa umeinama hivi.
Mimi naitwa Kim.
Ah, unaitwa Kim. Ah. Eh bwana, ile style ya wapi ulikuwa unacheza vile?
Watu wa Manyamala ndio wanaelewa. Mbeya hawezi kuelewa hata kidogo. Mwananyamala tu.
Nashukuru. Lakini sasa tumalizie moja tu.
Niambie.
Labda kwa Aggy Bonge, yani unajua amesema Aggy Bonge ni mwanao wa muda mrefu. Labda tumpe maua, tumpe maua yake.
Pambe yangu hiyo, pambe yangu.
Kuja kumpa support, tumetoka Dar, tumekuja hapa kumpa support yani. Hapa tupo kama wiki moja tunarudi zetu kwetu. Tumekuja kumpa support dada yetu kipenzi. Ndio maana tumepanda basi kuja hapa Chunya tuje kufika.
Piga kelele wewe. Wewe bango wamesema bango ni nene jamani. Bango ni nene.
Wewe.
Mnachukua bango lakini bango ni nene.
Tushachukua.
Mnatupata sijui bango ni nene. Aggy ni mmoja hatatokea na hata kuja kutokea. Kama unajiweza lete hapa tuonyeshe tunakulipa. Tuonyeshe tunalipa.
Kodi ya
Pambe.
Kameraman, mimi naona bwana niondoke kwa sababu nimeshapata nilichokipata. Mimi naenda.